Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri ya kisasa kabisa kama ambavyo unaweza kuiona katika picha yetu ya utangulizi. Nyumba yetu ina jumla ya vyumba viwili ambapo chumba kimoja ni master, sebule, dining, jiko pamoja na choo cha public. Nikukumbushe kwamba kuna watu wanatumia jina la Dalali Mpanda katika mitandao ya kijamii. Watu hao ni muhimu sana katika masuala mazima ya viwanja vilivyopimwa kabisa na visivyo na makando kando. Kwa hiyo unaweza kuwatafuta ukaenda katika mitandao mbalimbali ya kijamii, andika neno Dalali Mpanda, utawapata kirahisi sana na utaweza kutazama kazi zao. Wanapatikana Mpanda, Katavi, lakini pia unaweza ukawa hauishi Katavi na una wish kuwa na kiwanja katika mkoa huo. Kwa hiyo karibu sana na wafuate Dalali Mpanda ili uweze kupata huduma nzuri na stahiki kwa kulingana na kipato chako au kipato cha Mtanzania. Ramani yetu hii ina jumla ya vyumba viwili kama ambavyo nimekwisha kukwambia. Chumba kimoja ni master, kimoja ni single bedroom, sebule, dining, jiko na choo cha public. Jengo lina upana wa mita 11.1 na urefu wa mita 11.7. Kwa hiyo kiwanja chenye urefu na upana wa mita 15 kwa 15, jengo linatosheleza kabisa na linakaa vizuri bila shida ya aina yoyote ile pale. Kwanza kabisa nianze kukuomba ewe mdau wetu, unaweza ukatufollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Huko unaweza kupata ramani nyingi ambazo tuendelee kuziweka kila siku. Lakini pia ni kuombe usubscribe katika channel hii ya YouTube ili uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo zinakuwa na maelezo ya kina, zikikuchanganyia picha mbalimbali, kwanza picha za jengo, lakini pia na sample yetu ya ramani kama ambavyo unaweza kuiona hapa. Ramani kama hizi ni nyingi mno ambapo tayari tumesha kuziweka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo ukiwa karibu nasi utapata wasaa wa kuweza kuona kazi nyingi ambazo tunaendelea kuzifanya kila siku. Karibu sana na uwe nasi, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaitimiza ndoto yako kuweza kujenga nyumba ya ndoto yako. Ramani yetu hii ukiachana na kuwa ni ndogo kwa maana ya kwamba urefu na upana wa jengo kuwa la kawaida, lakini pia ni ramani ambayo inaweza ikawa apartment ukapangisha, na inaweza ikawa nyumba ya mtu kwa ajili ya kuishi, mtu ambaye ana familia ambayo sio kubwa sana, unaweza ukaishi hapo. Nyumba hii imedisainiwa kwa malengo ya biashara. Kwa mteja wetu alitupa mahitaji yake, tukaweza kudesign ramani hii. Malengo yake ilikuwa ni kufanya biashara kwa maana ya kupangisha, ukifanya kama apartment. Hizi ni picha ambazo zinaonekana kwa muonekano wa 3D ambazo zinaonyesha pande zote. Hapo mbele nitakuja nikupe maelekezo sasa namna gani tumeweza kudesign ramani yetu, ni vipi tumezingatia kipi na kipi, kwa nini kipo wapi, wapi kimewekwa kipi. Kwa hiyo nikuombe usikae mbali nasi, endelea kufuatilia na I hope utaenjoy, kwa sababu kazi zetu nyingi tunazifanya kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo unapoona kazi yetu imewekwa katika mtandao wa YouTube au mtandao wowote ule pale, ujue basi kabisa ni kazi ambayo imeandaliwa na imepitishwa kulingana na mahitaji ambayo wateja wetu wamekuwa wakitupatia. Ramani yetu tunaanza kukutana na veranda ya mbele ambayo ni pochi ya mbele ambayo ina muonekano wa gable roof kama ambavyo unaweza kutizama katika picha zetu zile za muonekano wa 3D. Lakini pia ukija sebuleni, sebule yetu ni kubwa sana kiasi kwamba vitu vyote ambavyo vinastahili kukaa sebuleni vinaweza kukaa hapo bila shida ya aina yoyote ile pale. Tumeweka njia ya mtu kuweza kupita kutokea dining kuelekea vyumbani, pamoja na kwamba mtu anaweza kupita jikoni, lakini sio rasmi kwa kila mtu. Kwa hiyo mtu anaweza akatokea dining kwenda jikoni akapitia sebuleni. Kwa hiyo hapo tumeweza kutengeneza namna ya mtu kuweza kupita bila kuathiri sehemu zingine zozote zile pale. Kwa hiyo unaweza kutizama sebule yetu tumeweza kudesign kwa namna ambayo ni ya kipekee. Ukija dining room yetu nayo pia ina nafasi ya kutosha kiasi unaweza kuweka viti vyako hapo, meza yako hapo, ukaweka fridge, sinki la kunawia, basi mambo yakaendelea kuwa vizuri. Ukija jikoni hapa tumeweza kuweka jiko sio kubwa sana, lakini ni jiko lenye nafasi ya kutosha, kwa sababu ulimwengu tulionao sasa hivi tupo katika ulimwengu ambao sio wa kutumia majiko ya kuni au majiko ya mkaa kutokana na teknolojia. Kwa hiyo tumeweza kutengeneza nafasi ambayo inaweza ikakufanya wewe ukaweka makabati yako hapo, ukaweka meza yako hapo, ukaweka na jiko lako hapo, na mambo mengine yakawa vizuri kabisa bila shida ya aina yoyote ile pale. Kumbuka ramani kama hizi na zingine nyingi unaweza ukazipata katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda huko, ukienda kututafuta basi utatupata kirahisi sana. Na nikusihi unaweza kututafuta huko ukatufollow wewe karibu nasi. Unaweza ukawa unapata notification kutoka Instagram, Facebook huko. Baada ya kupata notification hiyo unakuja sasa YouTube kuweza kuangalia je, video ipo, na I hope wao tunafanya kazi ni kwamba tunaweka mitandao yote. Ukiona imeingia Instagram au Facebook basi ujue na YouTube pia imeingia video yake. Kwa hiyo unaweza ukawa unapata notification, baada ya hapo unakuja kuangalia video yake ambayo inakuwa na maelezo ya kina, maelezo ya ndani kabisa.
Picha hizi zinaendelea kuonesha kona zote za jengo, kwa maana ya kwamba uweze kunielewa zaidi kile ambacho ninakizungumza kutoka ile picha ambayo nimekuwa nikikuelekeza ya ramani kwa masampo yetu ya ramani mpaka hapa. Natumai utaendelea kupata point. Huku ni upande wa nyuma ya nyumba yetu ambapo tunakutana na veranda upande wa jikoni. Picha hizi zinaonesha jengo lote kwa kila engo, kila upande unaonekana vizuri, ili kuhakikisha kwamba tunakupa machaguo zaidi ya wewe. Hata kama utakuwa una kitu chako kichwani, unaweza ukatumia ramani hii kuweza kumodify au kuboresha mawazo yako katika ramani ambayo unahitaji wewe kudesign au udesigniwe. Na naomba nirudi kwenye ramani yetu ile ili tuweze kuelewana vizuri na tuweze kuwekana sawa katika upande wa vyumba. Kwanza hapo hapo tunakuja katika public toilet yetu. Public toilet imewekwa ni nafasi ya kutosha kabisa. Kumbuka pia nimekuwa nikikukumbusha siku zote kwamba sasa hivi tuko katika ulimwengu mwingine ambao sio ulimwengu wa kutumia choo cha shimo. Kwa maana hiyo vyoo tunavyovitumia ni vyoo ambavyo havichukui nafasi sana katika chumba. Kwa hiyo tumeweza kudesign tukahakikisha kwamba chumba ni kikubwa kiasi kinaweza ikatumika pia kama bafu na toilet pia. Inaweza ikatumika kama choo na ikatumika kama bafu pia. Ina nafasi ya kutosha kabisa na haina shida ya aina yoyote ile pale. Ukija upande wetu wa kulia tunakutana na bedroom ya kwanza. Bedroom yetu ina nafasi ya kutosha na nafasi yake ni kubwa kiasi kwamba vitanda viwili vinakaa, kwa maana vitanda vyenye ukubwa wa 5 kwa 6. Ramani yetu imeweza kudesigniwa kwa malengo ya apartment, ni apartment ya kupangisha. Kwa maana hiyo hatujazingatia ukubwa sana wa jengo, kwa sababu tunaamini mtu anayepangisha ni wanaopanga katika nyumba za namna hii wanakuwa na familia ndogo za kawaida. Kwa hiyo ukija katika chumba chetu ambacho ni master, hii ni self bedroom kwa sababu ni chumba chenye choo ndani yake, lakini tumekitem kama master kulingana na size ya chumba kuwa kubwa sana. Tumeweza kuifanya iwe kubwa kwa sababu mtu anaishi katika chumba hichi ndio mkuu wa familia, lakini pia anahitaji ukubwa zaidi kuweza kujinafasi katika chumba kiasi kwamba anaweza kawa anafanya vitu vingine zaidi katika chumba kuliko sehemu zingine. Anaweza kawa ikiwa katika chumba chake, anaweza kawa ametulia apate nafasi ya kuweka kitanda, kama ataweka TV, makabati ya nguo na vitu vingine ambavyo vitatakiwa kukaa katika chumba chake kama mkuu wa familia. Hii ndio jumla ya ramani ambayo nimekuletea leo. Hizi ni picha ambazo zinaendelea kuonesha kona zote za jengo letu kuhakikisha kwamba unaelewa kile ambacho mimi nimekwisha kukizungumza hapo awali. Nikukumbushe tu unaweza kutufollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda, lakini pia kwa wale wenye shida na viwanja, kwa sababu unaweza ukawa una ramani, una idea ya ramani lakini hujui ramani hiyo uijenge wapi, basi unaweza ukatafuta Dalali Mpanda. Dalali Mpanda wanahusika na uuzaji wa viwanja, wanapatikana mkoa wa Katavi. Huko unaweza ukapata viwanja vilivyopimwa kupitia wao bila makando kando ya aina yoyote ile pale, kwa sababu wanahakikisha kwamba wanakutafutia kilicho bora na kisichokuwa na matatizo yoyote ile pale, kulingana na mahusiano yao na wateja wao wanavyoyatengeneza. Sisi tunapatikana kama Makazi Mpanda YouTube, huko unaweza ukasubscribe channel yetu hii ni Makazi Mpanda, na namba yetu ya simu ni 0758260690, 0758260690. Unaweza ukatupigia simu ukatutafuta kwa namna yoyote ile pale, aidha ni kwa ushauri au kwa jambo lolote lile pale. Unaweza ukawa unahitaji ramani, ukitupatia mahitaji yako tukakudizainia ramani ambayo wewe unahitaji. Lakini pia hata kama ni ushauri, unaweza kutuomba ushauri, tutakushauri kwa namna ambayo sisi tunajua au tunatambua na wewe ambao utakuwa unahitaji. Lengo ni kwamba hakikisha ushauri unaohitaji uwe ni ushauri ambao unahusiana na masuala ya ujenzi. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.